Mimi kesho mwenzangu, jamani, tunafanya nini? Naomba vikemewe vikali, mtusaidie sisi wanawake, maana si wanawake mpaka vijana dume vidogo vinaadhibiwa. Tunakuombeni serikali, kama serikali mulikemea swahili jambo, tunaumia. Serikali nyie ndo mwenye hatua za mwisho, tunakuombeni.
Mwanamke mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Salama Abdullah Ali, mkazi wa Shehia Mikarafuni Magogoni, wilaya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi Unguja, ameliomba jeshi la polisi kufanikisha uchunguzi wa haraka wa kesi ya udhalilishaji aliyofanyiwa mtoto wake. Akizungumza na waandishi wa habari, mama mzazi huyo kwa huzuni ameeleza kwamba mnamo siku ya Ijumaa tarehe 22 mwezi wa 7 2022 huko Mikarafuni, Shehia ya Magogoni, mtoto wake aliingiliwa kinyume na maumbile na mtuhumiwa Juma Ali Juma, mkazi wa Mikarafuni. Amesema mama huyo kwamba siku ya tukio mtoto wake alikwenda kwenye sherehe mtaani hapo, ambapo ndipo mtuhumiwa alimrubuni kwa kumpa dhifa iliyotolewa kwenye sherehe hiyo. Aidha, ameeleza kwamba alimhisi mtoto wake kuwa na mabadiliko na ndipo alipomfanyia uchunguzi na kumuona katika hali isiyo ya kawaida katika sehemu zake za siri na utupu wa nyuma.
Mimi mwanangu alizalilishwa. Baada ya kuzalilishwa, nimechukua mwanangu nimekwenda kwa naibu wa sheha. Kwa naibu wa sheha akaniambia twende kwa sheha. Tumeenda kwa sheha, tumepewa karatasi twende polisi. Baada ya kwenda polisi, tukapewa pepsiri twende hospitali. Tulipofika hospitali, mwanangu kaangaliwa mbele, alhamdulillah mpaka sasa hivi bado hajaathirika, lakini nyuma, sehemu ya nyuma imeathirika mwanangu mpaka sasa sijui jinsi gani, ingawa dokta kanieleza atatulia, lakini bado. Tumerudi kule, tunakuja kueleza hapa kituoni kama mwanangu tayari kashaharibika. Nimeambiwa subiri, tutampigia mtuhumiwa simu alafu tutakupigia na weye. Lakini cha kushangaza mtuhumiwa akachukuliwa akawekwa ndani, simu sijapigiwa, nasikia tu mitaani kama anaenda chukuliwa dhamana, kama nyinyi mmeenda kupeleka kesi hamujakwenda, kwa hiyo mtuhumiwa anaenda chukuliwa dhamana. Kwa hiyo mimi nimetoka nimeenda kumfuata, nimeenda kusikiliza hiyo kesi yangu ilivyo. Nilipofika nikaambiwa nimlete mwanangu. Nimemwambia mwanangu yuko skuli, akitoka skuli nichukue cheti chake cha kuzaliwa nende nacho. Kufika kule nilipofika saa 6 nishafika pale, tukatolewa mtuhumiwa kweli alikuwemo ndani. Tulipochukuliwa tukaenda mpaka sehemu ya tukio. Tulipofika sehemu ya tukio tukaambiwa nyinyi nende zenuni, huyu tunamchukua. Lakini baada ya kukaa muda mfupi, jioni karudi mtuhumiwa, na aliporudi sasa matusi yameanguka chakari chakari. Mimi namshukuria Mungu, lakini siku sita hapo nimefuata kule. Baada ya kufuata nikaambiwa subiri subiri kwanza, tutakupigia simu alafu tutakuja kueleza itavyokuwa. Nimekaa simu haijaja, nimefuatilia. Nilipofuatilia nikaambiwa hii kesi tutaipeleka kwa BPP, maana ishakamilika kila kitu, maelezo. Tutaipeleka kwa BPP, ikirudi tutakutumia simu uje hapa, itaenda zake mahakamani. Lakini mpaka sasa hakuna lililokuwepo. Kesi mpaka sasa ina miezi 5 mpaka sasa, na hatua ilokuwepo sasa hivi ndo anayo mkuu wa upelelezi. Mpaka sasa yeye ndo hajanambia chochote kinachoendelea, maana kashika atamfuatia alomchukulia dhamana, atampigia simu au atamfuata kwa sheha, lakini sijajua lolote wala sitambui kitu chochote kinachoendelea mpaka sasa. Kesi ya mwanzo ya udhalilishaji ilitokea, kulikuwa na maulidi, akamchukua sehemu ilijitenga tu kidogo. Unajua sehemu ya maulidi watu hawashughulikii yale matukio sana, wanaangalia yale maulidi wenyewe wanavyocheza. Akamchukua sehemu hiyo, kakaa naye, watu wengi wanapita wakipituka, lakini huwezi ukajua yule anafanywa kitu gani. Wakati huo muhma kila mmoja na wake. Hiyo kesi ya pili aliyomfanyia kinyume na maumbile, Alimchukua nyuma ya nyumba, yani ukitokezea tu kwa ghafla huwezi ukatambua kama sehemu hii ina kichochoro, huwezi kujua saa mpaka uchunguze zaidi kama hii sehemu ina kichochoro. Hapo ndo kamchukua, kamvua chupi, kamuinamisha, yani somo la haki binadamu. Ukatili wa kijinsia, jamaa si mdogo, ana miaka 49 kwendea 50 na kitu juu. Huyu ni kama mjukuu wake kusema la haki. Inatuuma sisi wanawake, nakuombeni. Leo mimi, kesho mwenzangu, jamani, tunafanya nini? Naomba vikemewe vikali, mtusaidie sisi wanawake.
Kwa upande wake, mratibu wa wanawake na watoto shehia Mikarafuni Bi Mwanajuma Ali Othman amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema tayari tukio hilo limeripotiwa katika kituo cha polisi Mwanakwerekwe. Aidha, ameeleza kuwa wanakwenda kituo cha polisi Mwanakwerekwe tokea lilipotokea tukio hilo, lakini mpaka sasa hawajajua hatua gani iliyochukuliwa dhidi ya mtuhumiwa. Kwa upande wake, mwanaharakati wa kupambana na vitendo vya udhalilishaji Zanzibar Bi Amina Yusuf amesikitishwa na kitendo hicho cha mtoto wa miaka 6 kuingiliwa kinyume na maumbile, huku akizitaka mamlaka zinazohusika kufanya haraka uchunguzi wa kesi hiyo, kwani imeshakuwa ya muda mrefu.
Tatizo liko hapo kwamba kwenye udhalilishaji tunakata mizizi, tunakata mashini, ni matawi, hatutafuti nini chimbuko. Chimbuko lipo na madhali lipo linachipua kwa njia tofauti. Tunaona kwa njia tofauti, wewe ukata tawi hili, tawi jipya linachipua. Hiyo ningeomba serikali kwanza tutafute nini chimbuko, tusiwe mna muhali kutafuta kwenye chimbuko. Mimi nathubutu kusema kwamba kwenye harakati zangu za udhalilishaji sikuparamia juu tu. Kwanza nilidili na zote hayo, kutafuta chimbuko ni nini, nani wahanga. Niliwatafuta wahanga wa pande zote, watoto, mabaradhuli, wasagaji, tukakaa tukabadilishana mawazo. Kwa lipo chimbuko, naomba serikali kwanza tutafute chimbuko la udhalilishaji. Kinyume chake itakuwa kila siku tunazungumza udhalilishaji, udhalilishaji, udhalilishaji. Itakuwa kazi sasa na wale tukitoka kupika nazi tutautia kunde, tutautia chooko, tutapika pilau, tutapika biriani, lakini udhalilishaji bado upo na utaendelea kuweko madhali hatuna sifa tatu: ukweli, uadilifu na kuumia na hili jambo. Tunapiga kelele lakini hatuna utayari wa kuliondoa. Wale kwa na utayari wadogo tu, lakini wapo ambao wana utayari ndani ya nafsi zao, wana utayari ndani ya midomo yao, lakini nafsi zao haziko tayari. Kwa hiyo madhali hatuna utayari, hatuna ukweli, hatuna uadilifu, hili jambo litaendelea kuwepo. Nafikiria katika siku 16 za kupinga udhalilishaji mwaka jana, nilimwambia Mheshimiwa Rais kwamba bado udhalilishaji ni biashara, lakini vile vile utayari hauko, na hili kwamba anayepata hukumu ni yule mnyonge na sio mtu kwenye serikali. Kesi zipo, nafikiria nayo utakuwa ni shahidi. Jana nilikutanisha na baadhi ya wahanga ambao kesi zao zimekwama kwenye vituo vya polisi. Wale ni jamii, wanalia, wanaumia, huwezi kujua nani kakwamisha. Lakini kwa sasa hivi mbio tunavyokwenda, ndani ya miezi mitatu minne unaambiwa ushahidi haujakamilika tu. Sio kitu rahisi. Tujiulize kuna nini? Hii ni kumthibitishia Mheshimiwa Rais bado tuna matatizo ndani ya jeshi la polisi. Sio wote, lakini kwa baadhi ya utendaji basi hili ni tatizo. Tuna ushahidi wa vituo viwili vitatu, kuna watendaji ambao wana tabia hizo, na ukikaa ukizisikiliza hizi kesi ni vituo hivyo hivyo ambavyo vinajirejea, tofauti na vituo vingine.
Na mimi nina kesi mbili ambazo zilikwama, lakini askari aliyelalamikiwa ni huyo huyo mmoja. Kwa hiyo utayari kama ninavyozungumza bado hatuna uadilifu na sio wa kweli kwenye mapambano haya.
Kadiri ya siku zinavyosogea mbele ndipo matukio ya udhalilishaji dhidi ya watoto yanaongezeka, hivyo ipo haja kwa mamlaka zinazohusika kuwachukulia hatua kali watuhumiwa wa makosa hayo. Nikiripoti mimi ni Yasir Mkubwa, El-Bahsan.